Wakati huu nimlete kwenu mama mchungaji Pastor Sadoki Paul Ruhenge ndani ya Jesus Mission Pentecoste aweze kuleta habari na neno la uzima kwetu sote pamoja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Karibu mama.
Haleluya! Makofi na vigelegele mbele za Mungu aliye hai. Haleluya! Ninaye kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yako wewe ambaye Bwana amekupa neema iliyokuu na ya kipekee mno kutoka mahali pale ulipo na kufika mahali hapa. Ni neema ya iliyokuu na ya ajabu mno, na jinsi inavyoonyesha kwamba una mapenzi mema na huduma ya Jesus Mission. Piga makofi na vigelegele mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mzuri kabisa ambao mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemtuma kwa ajili ya habari njema, kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa habari ya maisha yako na ndoa yako. Bwana aliyemtuma muweza, Bwana aliyemtuma ulimwenguni kote, Bwana amemtuma ili aseme kitu kwa ajili ya maisha yako. Bwana amemtuma ili aseme jambo jipya. Bwana ana makusudi na wewe. Bwana ameona jinsi unavyoteseka. Bwana ameona jinsi ambavyo unavyoumia. Na leo hii andaa moyo wako. Sema leo ni zamu yangu. Wakati mtumishi wa Bwana anaposogelea maeneo haya, andaa moyo wako. Andaa moyo wako. Hiyo kiu yako ulionayo, hiyo shauku yako ulionayo, hiyo teso ambalo limesimama mlangoni mwako daima, hiyo tatizo, huo ugonjwa ambao umekuondolea raha katika maisha yako, huo ugonjwa uliondoa raha katika ndoa yako, sasa ni zamu yako. Mwambie Bwana jioni ya leo, wakati mtumishi wa Bwana anaposogea maeneo haya, akipanda mahali hapa, mwambie Baba, sema na maisha yangu. Mwambie Baba, nihudumie sasa. Mwambie Baba, nahitaji sasa ukaseme jambo, ukaseme na neno kwa habari ya mateso yangu, kwa habari ya kuondolewa kwangu, kwa habari ya mateso ya familia yangu, kwa habari ya ndoa yangu. Mwambie Baba, usinyamaze siku ya leo. Piga makofi na vigelegele, piga makofi, simama pale ulipo, vile unavyochangamka, vile unavyomaanisha moyoni mwako, vile unavyomaanisha, mbingu zinashuka kwa ajili yako. Mungu mfalme wa mbingu, unatekwa na wenye nguvu.
Allah.
Je, unaye nguvu yako? Unaye nguvu ya kumpokea mtumishi wa Mungu? Vile moyo wako unavyofunguka kwa ajili ya kumpokea mtumishi wa Mungu, Bwana anakwenda kufanya jambo jipya.
Hebu nikuombe usimame kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako pale ulipo tafadhali. Simama kwa miguu yako pale ulipo tafadhali. Alafu upate kumshangilia Bwana kama unaweza vizuri. Umshangilie Bwana kwa sauti mingi. Urukeruke kama unaweza. Wow! Yeye ni mshindi daima, hajawahi kushindwa, anaweza yote. Haleluya, haleluya, haleluya! Ah, bado bado bado, haleluya! Wako wapi wanaoshangilia? Mbona labda wamekuja mikono namna hii, labda wanashangaa shangaa. Mimi ni Mtanzania niliyetoka mbinguni. Aha, aha, made in mbinguni, nimetengenezwa mbinguni, nikaunganishwa duniani, nikasambazwa ulimwenguni kote. Haleluya, haleluya! Ah.
Shetani zaonekana kama zataja Mungu, lakini hapana. Mambo haya unafahamu vizuri. Zaonekana kama zafundisha kumcha Mungu, lakini no, umeshikiliwa. Ni tatizo. Mungu alinifundisha haya yote wakati akinipeleka ulimwenguni kote. Watu hawa wamefungwa vipi na nini? Naanza kuyasema haya kwako Muheza kabla sijavuka mipaka ya nchi. Halo, halo, nani ameelewa nisemayo? Madhabahu za kidini. Yesu aligombana na madhabahu hizi, hawaokoki na wanazuia wanataka kuokoka. Akasema ole wenu wakuu wa dini. Madhabahu mara nyingi walioponywa na Yesu waliogopa kudhihirisha uponyaji wao na ya kwamba ni nani aliyemponya. Wakisema ni Yesu tu, dini iko kinyume na Yesu, watamtenga kwenye dini. Wakanyamaza kimya, wakasema sisi hatujui huyo aliyeponya ni mtu mzima, muuzeni mwenyewe atawaambia nani aliyemponya. Maana waliogopa akisikika anasapoti Yesu, dini itamshughulikia. Madhabahu za kidini, dini za kuabudu miungu, sanamu za kuchonga, za kuyeyusha, mawe, milima, wanyama, ni madhabahu nazo zimekusanya kundi la watu. Madhabahu zilizokutesa zinapasuka kwa jina la Yesu. Nasema zinapasuka kwa jina la Yesu. Madhara mengi tulionayo wanadamu leo yanatoka kwenye madhabahu za aina fulani. Labda kwenye ukoo wenu iko madhabahu ya matambiko yenu imekukamata, hata ungeenda mbali ufanikiwe. Yale matambiko, zile shughuli. Jioni ya leo, sikiliza, maisha yanahitaji Mungu. Haleluya. Inasikitisha, lakini hebu geuka kwa maonyo haya na mafundisho haya. Geukie Mungu aliye hai leo. Geukie Mungu aliye hai leo. Mgeukie Mungu aliye hai leo. Nasema mgeukie Mungu aliye hai leo. Ugeukie ufalme wa Mungu leo. Maana kwa kuwepo chini ya vifungo, zile madhabahu yaonyesha kwamba umekuwa raia wa ufalme wa giza, na kwa kuwa uko connected, umesajiliwa kwenye ufalme wa giza, ndio lazima mambo yale ya gizani yaje kwako, maana una share. Lazima ukatwe kule kwa jina la Yesu. Nasema lazima ukatwe. Weza, tutaelewa, hakuna mashaka, tutaelewa. Haleluya, tutaelewa na tutafunguliwa na kukombolewa. Haleluya! Sema ufalme wa Mungu, sema ufalme wa Mungu. Tunataka ufalme wa Mungu. Tumechoka na falme za kidunia. Ndio watu wanalia, wanateseka, Wamepoteza mwelekeo. Ni kweli. Utawalilia wakuu wa nchi, unapoteza muda. Unamlilia rais wa kazi gani? Mwache afanye mambo yake vizuri kwa nafasi yake mwenyewe. Majawabu ya maisha yako hayana mwanadamu. Sikia vizuri wewe. Unapiga kelele nini? Tafuta Mungu aliye hai. Tafuta Mungu aliyekuumba. Piga kelele kwa Mungu aliyekuumba. Tafuta ufalme wake kwa bidii. Okolewa kwa bidii. Yako mambo tufanye kwanza. Mnapiga makelele kwa marais wenu, mnakosea. Mwanisikia vizuri? Mwanisikia vizuri? Hey! Mmekuwa washabiki. Mgeukeni Mungu sasa. Nasema mgeukeni Mungu sasa. Tanzania, mgeukeni Mungu sasa. Nasema Tanzania, geukia Mungu. Tungehitaji ufalme wa Mungu. Unajua hata migogoro itaondoka. Ufalme wa Mungu una nguvu. Sikilizeni, niwape mfano ya aina gani mpate kula vizuri. Watu walipomkosea Mungu, Mungu aliichapa nchi hiyo. Mambo mengine ni mapigo ya Mungu mwenyewe. Wewe utamgombeza, utampigia kelele Samia, mwacha tulie afanye mambo yake. Hana majibu ya hayo. Unapiga makelele, acha. Ni mapigo sometimes. Uchangamke wewe na akili zimechangamka. Watu walipopatwa na mabaya katika Israel au katika nchi nyingine yote ile, zama za zamani fulani, walipoona mabaya kwenye nchi, walienda kuuliza kwa manabii watumishi wa Bwana, yakoje mambo hapa, tupate majibu kwa Mungu aliye hai, tumekosea wapi hapa? Ni kufungua akili yako Mtanzania. Kuna mahali tumekosea, hatutaki kurekebisha, tunaanza kulaumu uchumi mbaya. Hapana, changamka. Halo, Samia atakulisha mpaka mdomoni kwako. Nenda ukalime mihogo kule Mangani, utakula, utashiba, hutalia njaa. Miaka fulani Nyerere aliingia hapa Mweza, miaka zamani kidogo, na mimi sio wa siku chache, wa zamani sana pia. Kama nakumbukumbu Nyerere alivyoingia hapa, basi zamani hapa hapa jitegemea. Wale wazee wenzangu watakumbuka. Wow! Halo. Akaja akasema hapa kwenye nchi yenu hii, ona mmekanyaga pesa chini ya miguu yenu. Watu wote wakaanza huu. Akacheka kama anavyomjua kicheko chake. Nasema ardhi uliyoikanyaga ni pesa. Wakasema nifikiri kuna hela hapa chini ya mjao. Akiwaambia kwamba bonde yenu ina utajiri mkubwa tu, unafukua fukua, unaweka mambo yanakaa sawa, huna sababu ya kulilia mtu. Halo, changamka vizuri. Tumekosea wapi? Tumrejee Mungu aliye hai, tutambue kosa letu, tusilie. Yuko Mungu aliye hai. Ndio pale Pango nikamwambia rais akija, kiongozi akija, mnainua mabango, tuna kero, tuna kero, tuna kero ya maji. Sawa, maji yatakuwepo, lakini kero ya mashetani utamwambia nani? Kero ya wachawi utamwambia nani? Kero ya majini utamwambia nani? Kero ya matunguli yako utamwambia nani? Nikawaambia sasa nimekuja, weka bango lako juu. Yesu ashughulike mapepo na majini na magonjwa yasiyowezekana. Weka bango lako juu sasa. Nami Nimekuja, haleluya, mjumbe wa mbinguni, nimekuja hapa kusikiliza kero zenu na kuzishughulikia kero zenu. Mbona unielewi wewe, mtu wa mweza? Vipi bwana? Au nafikiri namna gani? Je, nimekuja hapa mjumbe, haleluya, wa baraza ya mbinguni kule juu. Kuna kazi za kiroho ziko hapa. Nikwambia leta kesi yako ngumu hapa, unakaa kaa pembeni, hutashughulikiwa popote penginepo, ni kwa Mungu aliye hai. Hakuna pepo atakayemuondoa pepo, asikudanganye. Hamna, hamna hata angeruka kachura kakuruka juu kama paka, hamna, hatoki pepo huyo. Wanakaribishana na kuongezeana, hamna. Ni kwa Yesu peke yake, ni kwa Mwokozi peke yake, ni kwa mwana wa Mungu peke yake, ni kwa Yesu peke yake. Kwa nikiwepo hapa ni mjumbe, ni balozi wa mbinguni, nina majibu. Sema kero zako nizipeleke. Hawatachezea nyumba yako tena, hawatachezea ndoa yako tena, hawatasotea biashara yako tena. Haleluya, haleluya. Na niliwaambia wanaotumia nguvu za giza kufanya biashara zao wazifunge mapema kabla viboko, na wajisalimishe kwa Yesu Kristo Bwana. Mtu mmoja akanisikia akasema, mchungaji, unaongea nini? Tutaonana. Nikamwambia, utaonana na nani? Mimi. Fanya bidii kuniona, usichelewe, changamka haraka kuniona kabla sijaondoka, changamka. Alifikia Natania. Hello, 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 hello. Akaniambia ama zako ama zangu. Nikaambia umechanganyikiwa, siambiwaji hayo. Mimi ni mjumbe wa mbinguni bwana, mimi sikutoka kwenye dini we. Usinichanganye akili yangu sasa. Ni mjumbe wa mbinguni. Sitakushtaki kwenye serikali yako. Wewe tutakamatana katika ulimwengu wa roho. Ukiruka na mimi naruka. Na mnajua kuruka eti. Yesu si alipaa akaruka angani? Hao walifanyaje? Sasa unanitishia mimi naruka nakuja kuwa kama paka. Naambia una adabu, kuwa paka, kuwa nyoka, kuwa tunguli. Halo, halo, halo. Lazima waachiliwe, lazima utolewe, lazima uponywe, lazima uokolewe. Aliyekuonea kuachie, aliyekutesa kuachie. Sababu subiri injili ya woga na mtambue naye mhubiri, najielewa na mimi naye hubiri. Sio mtu wa kawaida duniani. Kama mtamnyosha tu, utanyoka wewe, utanyoka wala hutakunjika tena. Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. Sema ufalme wa Mungu. Sema ufalme wa Mungu. Nikiwa ndani ya ufalme wa Mungu ninao ujasiri kama huu, nayo mamlaka kama haya. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Nimeupokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Warumi sura, Warumi, Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 28. Waebrania 12 mstari wa 28. Halo, hatuna ufalme mnyonge. Halo, njoo some hapo, njoo some hapa. Njoo some hapa, some hapa kwa madhabahu, some hapa. No problem, wewe ndio mhubiri leo. Shangilie Bwana Mungu aliye hai. Ebrania.
Waibrania sura ya 12 mstari wa 28, maandiko yanasema, basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kupendeza pamoja na unyenyekevu na kicho,
Amen. Kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Bado hujaelewa sawa sawa. Dini yako inaweza ikatetemeshwa ikatetemeka. La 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 la. Serikali yako inaweza ikatetemeshwa ikatetemeka, lakini ufalme huu ambao nimekuambia tangu jana, tunaupokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ni ufalme unaotetemesha. Lazima mapepo yatetemeke. Ule ufalme wa shetani lazima utetemeke. Majini lazima yatetemeke. Dini lazima zitete. Napokuambia karibu kwa Yesu, pokea ufalme, watu nafikiri kama ni kitu kimoja. Ujasiri nilio nao unatoka kwenye ufalme nilio nao. Haleluya, haleluya! Nguvu leo ziwezi kiponya na kufungua wengine ni kwa sababu ya ufalme tuliopokea. Maandiko yanasema tunaupokea, basi tunaupokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Mapepo yakija hayawezi kutetemesha, lakini dini yako unayo, pepo anaingia bila ya habari, yaani hana shida, nakaa na unakwenda kuswali naye na kusali naye na kula mambo yote na yeye, hana shida, haogopi. Mchawi haogopi. Soboto. Ndani ya ufalme uliopokea, ndani ya ufalme ambao leo utaupokea, ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Hakuna mchawi atakayetetemesha ufalme. Ukiwa ndani ya ufalme hautatetemeshwa, hautaogopa. Natangaza leo kila falme na mamlaka za giza zitetemeke, maadamu injili ya ufalme inahubiriwa mahali hapa. Mapepo watetemeke ndani yako kama walipelekwa ndani yako. Uchawi uharibike leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Nataka utambue huu ni ufalme. Nilikwambia ufalme una jeshi. Hakuna ufalme una jeshi. Tanzania ni jeshi liko, kwa kuwa ni ufalme. Ufalme haukosi kuhudumia watu wake. Halo, halo. Kama ametekwa, ni jukumu la ufalme kuhakikisha kwamba wanarejeshwa nyumbani katika jina la Yesu. Urejee leo, urejee leo, urejee leo. Nasema urejee leo katika jina la Yesu. Kama ni mwana wa ufalme, leo urejeshwe kwa jina la Yesu. Uje kwa Mungu aliyekuumba, uje kwa Baba Mwenyezi. Liko jeshi la kutosha la malaika. Yesu akasema, mnanijia na mapanga na marungu, mnafikiri mimi siwezi kumwagiza, siwezi kumwambia Baba akaniagizia majeshi ya malaika 12,000 mahali hapa saizi. Majeshi ya malaika, sio raia, majeshi, majeshi. Hapatoshi Muheza, nasema hapatoshi Muheza. Huu ndio ufalme wangu unaotumikia. Haleluya, haleluya. Na mimi ndio wakili wake duniani. Sikia haya Muheza, changamke kwa haraka. Ni ufalme tunaupokea, ufalme unaotetemesha. Sema ufalme unaotetemesha, sio ufalme unaotetemeshwa. Isaya 33:14. Isaya 33:14. Ufalme huu unatetemesha, na leo tunatetemesha. Haleluya, haleluya. Tunatetemesha mamlaka za giza. Ni ufalme unaotetemesha falme zingine. Musa alipoingia kwa Farao, Farao akajigamba ya kwamba ana wachawi wake wenye uwezo mwingi. Alipofanya nyoka, nao wakafanya nyoka, lakini Lakini maajabu ni haya, ufalme wa Mungu hautishii vijoka vya kichawi. Nyoka wa Musa akatanua kinywa chake, vinyoka vya wachawi vikamezwa, wakabaki wanashangaa shangaa na kuaje. Ni ufalme unaotetemesha. Okay.
Isaya sura ya 33 mstari wa 14, maandiko yanasema, wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
Maandiko yanasema wenye dhambi wanaogopa na kutetemeka. Nani hawa? Yeyote aliye nje na Mungu aliye hai ni mwenye dhambi. Wachawi ni wenye dhambi. Hey! Uganga ni dhambi. Uchawi ni dhambi. Ibada za mizimu ni dhambi. Kila aina ya ibada ambazo zinakataa Yesu Kristo, zinakataa Mungu aliye hai ni dhambi. Ndio dhambi. Sikiliza, Yohana anasema nini kitabu cha Yohana 3:17. John chapter number 3:17. Hey.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 17, maandiko yanasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ulimwengu uokolewe katika Yesu Kristo. 18. 18. 18. 18. Sikiliza.
Amwaminie yeye
Amwaminie Yesu hahukumiwi.
hahukumiwi.
Ina maana kwamba asiyemwamini ni mwenye dhambi, ni mwenye, sikiliza bwana, amwaminie mwana hahukumiwi. Maana yake asiamini ni dhambi. Kwa hiyo kutokuamini ni dhambi. Nilikwambia jana, tumia haki yako ya kumwamini Yesu Kristo. Tumia haki yako ya kupokea ufalme wake Mungu aliye hai. Amwaminie Yesu hahukumiwi, asiamini. Maandiko yanasema nini?
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Kwa sababu okay. Kwa hiyo ni wenye dhambi. Kwa jinsi hiyo nini kinakuwa? Wenye dhambi wanatetemeka. Haleluya, haleluya. Shetani ndio wa kwanza wa mambo yote ya dhambi, anatetemeka. Haleluya, haleluya. Na kazi zake zote zinatetemeka. Linaposikika jina la Yesu, magonjwa yake yanatetemeka, mapepo yake yanatetemeka, uchawi wake unatetemeka. Haijalishi leo kwamba umerogewa kwenye kona gani, jioni ya leo ukipokea ufalme wa Mungu unakwenda kutetemesha na kuangusha kila kazi mbaya za kishetani kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Tetemeko limewashika na Mungu anasema nitatetemesha dunia. Waebrania sura ya 12 mstari wa 25 tukimalizia na wa 16. 15, 25, Waebrania 12 25 mpaka 26. Oh. Na kama unaandika andika Yakobo 2:19. Shetani lazima atetemeke. Jioni ya leo yale magonjwa sugu lazima yatetemeke. Kila aina ya kichaa lazima kitetemeke kwa jina la Yesu. Okay.
Ibrania sura ya 12. Ibrania sura ya 12 mstari wa 25 na 26. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana Hatutaokoka sisi tuliojiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Mstari wa 26, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule.
Sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule.
Ule.
Sauti ya Mungu inatetemesha. Mamlaka za giza zisikie leo, sauti ya Bwana inatetemesha.
Mesha.
Mapepo yasikie leo, sauti ya Bwana inatetemesha.
Mesha.
Magonjwa yasikie leo, sauti ya Bwana inatetemesha kwa jina la Yesu leo.
Tetemesha.
Okay.
Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena
Lakini sasa Mungu ameahidi akisema, mara moja tena. Sema mara moja tena. Aha.
nitatetemesha si nchi tu,
Nitatetemesha sio nchi tu,
bali na mbingu pia.
na mbingu pia. Mwogopeni huyu, mkubalini huyu, mpokeni huyu. Ni ufalme usioweza kutetemeshwa, ni ufalme unaotetemesha. Simama kwa miguu yako sasa kwa jina la Yesu. Simama kwa haraka kama askari. Wow! Ni saa. Shetani anatetemeka pamoja na Yakobo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Shetani anatetemeka pamoja na mashetani wake. Jioni ya leo, uchawi uliokukamata lazima utetemeke. Sijui umefungwa kwenye kona gani, lakini jioni ya leo ukusudie shetani uliyenionea, ulionea familia yangu, ulionea maisha yangu, ulionea ustawi wangu, leo ninaupokea ufalme unaotetemesha. Mtu wa Mungu, nina ujasiri kusema haya, si mimi niko hapa na ubiri. Naelewa, natambua. Akili zako zifunguke, zielewe. Soma maandiko.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 19, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema.
Usikae tafadhali, simama. Nimemaliza. Simama. Usikae, usikae. Okay.
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mashetani wanaamini. Wakisikia Mungu, wakisikia Yesu, tunajua yupo. Wanaamini Mungu yupo. Unaamini kwamba Mungu yupo? Anaamini Mungu ni mmoja tu, yupo tu. Unafikiri wewe peke yako? Wala mashetani, mapepo, shetani mwenyewe anajua Mungu yupo, tena ni mmoja na kutetemeka. Akisikia jina lake anatetemeka. Mapepo yanatetemeka, wachawi wanatetemeka. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele, watu wote kimbia mbele.